Ya kumbandua gavana wa Nyamira Amos Nyaribo inatarajiwa kuwasilishwa katika bunge la kaunti hiyo leo alasiri. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Kombo Alfayo atupashe mengi zaidi. Kombo, kama unanipata kwa njia iliyo shwari, hebu tujuze maeneo ya Nyamira kuko namna gani, na kwa sasa sehemu uliko hali iko vipi na wenyeji wanasema nini kuhusiana na swala hili?
Naam, asante sana Paul Kirobi na kupata vyema kabisa kutoka eneo hili ambapo unavyoona sasa hivi niko katika majengo ya bunge la Nyamira, hasa wakati unaona kwamba wabunge wawakilishi wadi mbalimbali wameweza kufika katika majengo haya muda mchache kutoka sasa hivi, takriban saa 20 tu hivi kutoka sasa hivi unaona kwamba vikao vile katika bunge hili litakuwa linaanza, na hasa moja wapo ya hoja ambazo zinatarajiwa au mswada ambao unatarajiwa kuzungumzwa hasa mwendo ule wa saa 8:30 ni mswada ule wa kumbandua gavana ambaye ni Amos Nyaribo ambaye ni gavana wa kaunti hii ambayo ni 046. Kwa hivyo nikumbushe kwamba msikilizaji wetu kwamba hoja hii ya kumbandua gavana Nyaribo inakuja miezi 11 tu baada ile mswada ule wa kwanza ambao uliweza gavana Amos Nyaribo aliweza kuponea chupuchupu kwa kura 18 ambazo zilikuwa zimepigwa na wawakilishi wadi 18 wale ambao walikuwa wanapinga hatua ile ya kumbandua gavana Amos Nyaribo, huku wawakilishi wadi 16 wakipiga kura hile tu ya kuhakikisha kwamba gavana Amos Nyaribo ameweza kubanduliwa. Kumbuka kwamba kura ya kumbandua gavana Amos Nyaribo ambayo ilikuwa inatarajiwa wakati huo ni kura ya wakilishi wadi 23. Hasa ni swala ambalo wakati huo, wakati wa kusahihisha kuhakikisha kwamba gavana mswada ule wa gavana Amos Nyaribo umeweza kupitishwa ulikuwa umetiwa sahihi na wakilishi wadi 28 wakati huo, lakini kwa wakati huu unaona kwamba wawakilishi wadi 23 wameweza kutia sahihi. Kwa hivyo swala ambalo limesalia miongoni mwa wananchi katika kaunti hii ya Nyamira ni kwamba je, raundi hii wataona kwamba mswada huu umeweza kupitishwa kupita katika awamu hii ya kwanza ambayo itakuwa ni katika bunge hili la kaunti ya Nyamira na kuelekea katika bunge hili la Seneti baada ya wawakilishi wadi kuweza kupiga kura ili kuhakikisha kwamba wameweza kumbandua gavana Amos Nyaribo. Nikumbushe kwamba miongoni mwa masuala ambayo 12 ambayo iliweza kuwakilishwa katika mswada ule wa kwanza kumbandua gavana Amos Nyaribo, naye ambaye alikuwa ni mwakilishi wadi wa Esisa ambaye ni Josiah Mangera, ilikuwa miongoni mwao ni ubadhirifu na utumizi mbaya wa afisi yake gavana Amos Nyaribo. Miongoni mwake ni kulipwa kwa shilingi milioni 25 kwa mwalimu yule wa ECD au darasa lile la chekechea. Vile vile kando na hiyo ni kwamba uteuzi wa watu kutoka ukoo wake, yani kwa lugha ya kimombo tunasema nepotism during appointments of job opportunities. Na vile vile kando yake ni kuchelewesha ujenzi wa makao makuu ya kaunti ile ya Nyamira. Na ni swala ambalo kwa kweli gavana Nyaribo aliweza kuponea chupuchupu katika wakati huo. Ni tuliona kwamba kulikuwa na mvutano miongoni mwa wawakilishi wadi, kulionekana kwamba kulikuwa na njia panda miongoni mwa wawakilishi wadi wengine ambao walikuwa wametia sahihi kuhakikisha kwamba wanakubaliana na kutupiliwa mbali au kubanduliwa afisini kwa gavana Amos Nyaribo. Kwa hivyo hili ni swala ambalo tutakuwa tunatilia kuliangazia kwa kina hasa kuhakikisha kwamba tumekujuza wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu moja kwa moja kutoka bunge hili la Nyamira, hasa wakati huu. Unakumbuka kwamba mswada huu wa wakati ule wa kwanza ulikuwa umeletwa na Josiah Mangera na ukaungwa mkono na mbunge ule au mwakilishi wadi wa Magombo ambaye ni Minda Riech. Na kwa mara hii tunaona kwamba ambaye ameleta mswada huu katika bunge hili ni Minda Riech. Hatujui je ni mwendelezo wa mswada ule wa kwanza au ni yapi, lakini kumbuka wewe msikilizaji wetu, tutakuwa tunatia ganda hapa hapa katika bunge hili kuhakikisha kwamba tumekufahamisha ni yapi yale ambayo atakuwa katika mswada huu atakuwa anaonyesha kwamba gavana Amos Nyaribo ameweza kukiuka au kufanya nini ili kile ambacho kimeweza kumsababisha au kumkwaza mbunge huyu kuleta mswada huu wa kumbandua kutoka afisini. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni Paul Kirobi.
Naam, asante sana Kombo Alfayo, moja kwa moja ukiwa katika majengo ya bunge la kaunti ya Nyamira.